Karibu tena katika Matukio.com. Leo nitakwenda kukujuza habari ya mtu tajiri kuliko wote duniani, na huyu alikuwa ni mtu mweusi. Basi twende pamoja, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kila tukio ninaloliweka liwe linakufikia kwa wakati. Naam, matajiri wakubwa wako wengi duniani, lakini kulingana na orodha ya jarida la Forbes lililotolewa hivi karibuni ndani ya mwaka huu ni kuwa mwanzilishi wa Amazon Jeff Bezos ndiye mtu tajiri zaidi duniani akifuatiwa na Bill Gates na wengine sita. Jeff Bezos ni tajiri kuliko wote duniani akiwa na mali zenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 181 zikiwa ni sawasawa na euro bilioni 99. Lakini ukweli ni kuwa Jeff sio mtu tajiri kuwahi kutokea katika historia ya dunia, kwani taji hilo la utajiri wa dunia katika historia linadaiwa kumilikiwa na mtu mweusi Mansa Musa ambaye alikuwa mfalme wa karne ya 14 kutoka Afrika Magharibi ambaye utajiri wake ulikithiri. Akaunti zake zilikuwa na utajiri mkubwa sana, kitu ambacho kilikuwa vigumu kuweka bayana thamani ya utajiri wake. Na hili lilithibitishwa na Rudolph Bach, profesa wa historia katika chuo kikuu cha California. Naye Jacob Davidson aliandika katika mtandao wa money.com mwaka 2015 kuwa Mansa Musa alikuwa tajiri zaidi ya mtu yeyote kuwahi kutokea duniani. Lakini mwaka 2012 mtandao mmoja wa Kimarekani uliweka thamani ya mali za Mansa Musa kuwa ni dola za Kimarekani bilioni 400, kitu ambacho wanahistoria wa kiuchumi walipingana nacho kwa kusema kwamba mali za Mansa Musa hazikuwa na hesabu na wala hazikuweza kuhesabiwa kwa nambari. Pamoja na utajiri wa Mansa Musa, lakini walikuwepo matajiri wengine wakubwa ambao nao walikuwa na utajiri wa haja, lakini inasemekana kuwa Mansa Musa alikuwa zaidi yao maradufu. Kabla ya kuendelea na historia ya Mansa Musa, nitakutajia na kukuonyesha watu 10 matajiri zaidi kuwahi kuishi duniani wakiongozwa na Mansa Musa mwenyewe aliyezaliwa mwaka 1280 na kufariki mwaka 1337. Huyu alikuwa mfalme wa Mali ambaye mali zake hazikuweza kuhesabika kwa nambari. Tajiri mwingine ni August Caesar aliyezaliwa mwaka 63 BC na kufariki mwaka 14 AD. Huyu alikuwa mfalme wa Roma. Mali zake zilikuwa na thamani ya dola za Kimarekani trilioni 4.6 ikiwa ni sawasawa na euro trilioni 3.5. Mwingine ni Zhao Xu aliyezaliwa mwaka 1048 na kufariki mwaka 1085. Huyu alikuwa mfalme wa Shenzong of Song China. Mali zake hazikuweza kuhesabika pia. Mwingine ni Akbar aliyezaliwa mwaka 1542 na kufariki mwaka 1605. Huyu pia alikuwa mfalme wa Mughal India. Mali zake hazikuweza kuhesabika pia. Andrew Carnegie aliyezaliwa mwaka 1035 na kufariki mwaka 1919. Huyu alikuwa mfanyabiashara wa viwanda wa Uskochi na Marekani. Mali zake zilikuwa na thamani ya dola za Kimarekani bilioni 372. Mwingine ni John D. Rockefeller aliyezaliwa mwaka 1839 na kufariki mwaka 1937. Alikuwa mfanyabiashara wa Umarekani. Mali zake zilikuwa na thamani ya dola za Kimarekani bilioni 341. Nikolai Alexandrovich Romanov aliyezaliwa mwaka 1868 na kufariki mwaka 1918. Huyu alikuwa Mrasha. Mali zake zilikuwa na thamani ya dola za Kimarekani bilioni 300. William the Conqueror aliyezaliwa mwaka 1028 na kufariki mwaka 1087. Mali zake zilikuwa na thamani ya dola za Kimarekani bilioni 229.5. Na mwingine ni Muammar Gaddafi aliyezaliwa mwaka 1942 na kufariki mwaka 2011. Huyu alikuwa mtawala wa Libya. Mali zake zilikuwa na thamani ya dola za Kimarekani bilioni 200. Takwimu hii ni kutokana na mtandao wa money.com. Sasa tuendelee na historia ya mfalme Mansa Musa ambaye pia alijulikana kama mfalme wa dhahabu. Mansa Musa alizaliwa mwaka 1280 katika familia ya watawala, lakini yeye hakuwa na madaraka yeyote ya kiutawala.
Ndugu yake aliyejulikana kama Mansa Abubakar ndiye aliyetawala ufalme huo hadi mwaka 1312 wakati alipoamua kusafiri. Mwanahistoria wa karne ya 14 Shibab al-Umar alisema Abubakar alitamani sana na alipenda sana kuiona bahari ya Atlantic. Hivyo aliripotiwa kuanza safari na msafara wa meli 2000 na maelfu ya wanaume na wanawake pamoja na watumwa ili kwenda kuiona bahari ya Atlantic. Walisafiri na hawakurudi tena. Mwanahistoria wa Marekani Ivan Van Sertima anadai kwamba wengine kati ya waliosafiri katika msafara huo waliwasili Marekani ya Kusini, lakini hakuna ushahidi wa kutosha mpaka leo. Hivyo basi mwaka 1312 Mansa Musa alirithi ufalme ulioachwa na ndugu yake Mansa Abubakar na alianza kuitawala Mali ikaimarika kwa kiwango kikubwa tofauti na ilivyokuwa chini ya utawala wa ndugu yake Abubakar, kwani nchi ya Mali ilikuwa imegubikwa na njaa na magonjwa ya mlipuko. Lakini Mansa Musa alipoanza kuitawala Mali, mambo yalibadilika na nchi ikaimarika sawa sawa. Utawala wake ulipanuka kwa takriban maili 2000 kutoka bahari ya Atlantic hadi nchini Niger, akichukua sehemu ambazo kwa sasa ndizo Senegal, Mauritania, Mali, Burkina Faso, Niger, The Gambia, Guinea Bissau na Ivory Coast. Ardhi zote hizi zilikuwa na mali asili kama vile dhahabu na chumvi. Baadhi ya kumbukumbu zinasema kuwa wakati wa utawala wa Mansa Musa, ufalme wa Mali ulikuwa ukimiliki takriban nusu ya dhahabu zote zinazopatikana duniani. Kathleen Bickford, mtaalamu wa sanaa ya Afrika katika chuo kikuu cha Northwestern, anasema kuwa nchi yote ya Mali ilimilikiwa na mfalme huyo kama kiongozi mkuu, hivyo kumfanya mfalme huyo Mansa Musa kuwa na uwezo wa kufikia utajiri wa kiwango chochote kile duniani, kwani vituo vikuu vya biashara ambavyo vilikuwa vikifanya biashara ya dhahabu na bidhaa nyingine katika nchi hiyo vilikuwa chini ya himaya yake, hivyo alijipatia mali nyingi kupitia biashara hizo. Ijapokuwa Mansa Musa alikuwa tajiri sana na mwenye kumiliki dhahabu nyingi, lakini ufalme wake haukujulikana na wala hakuwa maarufu sana. Lakini hali hiyo ilibadilika baada tu ya Mansa Musa ambaye alikuwa Muislamu alipoamua kwenda kuhiji Maka akipitia jangwa la Sahara na Misri. Iliripotiwa kuwa Mansa Musa aliondoka Mali akiwa na msafara zaidi ya msafara aliyoondoka nao kaka yake, kwani alikuwa na msafara wa watu 60,000, yaani alisafiri na utawala wake wote, maafisa wake, wanajeshi, watumbuizaji, madereva wa ngamia na watumwa 12,000, mbali na idadi kubwa ya mbuzi, kondoo na vyakula vingine vingi kwa ajili ya chakula njiani. Msafara wake ulikuwa kama mji uliokuwa ukitembea, ukipita katikati ya jangwa, mji ambao wakazi wake hadi watumwa wake walikuwa wamevalia dhahabu na nguo za thamani, kwani kulingana na utajiri wake hata wafanyakazi wake walionekana kama matajiri pia. Katika msafara huo pia kulikuwa na ngamia 100 ambao kila mmoja wao alikuwa kabeba mizigo mikubwa ya dhahabu au tuseme mamia ya pauni za dhahabu. Msafara huu wa Mansa Musa uliacha historia za kumbukumbu mjini Cairo, Misri, hali ya kwamba Al-Umar ambaye aliutembelea mji huo miaka 12 baada ya safari ya Mansa Musa alikuta bado Mansa Musa anakumbukwa na kusifiwa na watu wa mji huo, kwani aliwapatia watu dhahabu nyingi, hali ya kwamba miezi mitatu tu katika mji huo ilisababisha bei ya dhahabu kushuka thamani kwa kipindi cha miaka 10, hatua iliyoharibu uchumi wa Misri. Kampuni ya kiteknolojia ya Marekani smartasset.com inakadiria kwamba kutokana na kuanguka kwa bei ya dhahabu, hija ya Mansa Musa ilisababisha hasara ya dola za Kimarekani bilioni 1.5 ikiwa ni sawasawa na euro bilioni 1.1 katika uchumi wa. Na alipokuwa akirudi nyumbani toka Maka, Mansa Musa alipitia tena Misri na kujaribu kusaidia kuinua tena uchumi wa taifa hilo kwa kuondoa dhahabu iliyokuwepo. Lakini Wengine wanasema kuwa alifanya matumizi mabaya sana hadi dhahabu alizokuwa nazo zikaisha. Lucy Dalan wa shule ya African and Oriental Studies mjini London anasema kwamba wanahistoria wa Mali walikasirishwa sana na matendo aliyoyafanya, kwani alitoa mali na dhahabu nyingi sana, hali ambayo iliwafanya wanahistoria hao kutomsifu katika nyimbo zao na hadithi, kwa kuwa wanaona kwamba alipoteza mali nyingi ya taifa hilo nje ya ufalme wake. Ni dhahiri kuwa Mansa Musa alitumia ama kupoteza dhahabu nyingi wakati wa hija yake, lakini ni kutokana na ukarimu wake wa kupita kiasi na ambapo ulimpa umaarufu mkubwa duniani. Katika ramani ya Catalan Atlas kutoka mwaka 1375, mchoro wa mfalme mmoja wa Afrika unaonekana umekalia ufalme wa dhahabu juu ya Timbuktu akiwa ameshikilia kipande cha dhahabu mkononi. Timbuktu ilikuwa eneo maarufu barani Afrika na watu walitoka maeneo ya mbali ili kutalii na kuona eneo hilo. Katika karne ya 19, sehemu hiyo ilikuwa na kumbukumbu za kuwa mji uliopotea na dhahabu duniani, ikiwa ni kielelezo cha Ulaya cha watafutaji, na yeyote hiyo ilitokana na juhudi za Mansa Musa miaka 500 mapema. Mansa Musa alirudi Mali kutoka Mecca na baadhi ya wasomi wa Kiislamu akiwemo mmoja wa jamaa wa Mtume Muhammad. Aliandamana pia na mwimbaji wa mashairi na mbunifu kwa jina la Abu Ishaq Esaheli ambaye alikuwa maarufu sana kwa kuchora mtindo wa msikiti wa Djiguibombo. Imeripotiwa kwamba Mansa Musa alimpa mshairi huyo kilo 200 za dhahabu ambazo ni sawa na dola za Kimarekani milioni 8.2, ikiwa ni sawa na euro milioni 6.3. Mbali na sanaa na usanifu, Mansa Musa alifadhili fasihi na ujenzi wa shule, maktaba na misikiti. Na mara moja mji wa Timbuktu ukaimarika na kuwa kituo cha elimu, na watu walisafiri kutoka maeneo mengine duniani ili kusoma katika kile ambacho baadaye kiliitwa Chuo Kikuu cha Sankore. Mfalme huyo tajiri alisifika kwa kuanzisha utamaduni wa elimu Afrika Magharibi, ijapokuwa hadithi hiyo ya ufalme wake haina umaarufu mkubwa nje ya eneo la Afrika Magharibi. Umaarufu wake huandikwa na wageni tu. Baada ya Mansa Musa kufariki mwaka 1337 akiwa na umri wa miaka 57, ufalme huo ulirithiwa na wanawe wa kiume ambao walishindwa kuuendesha kama alivyokuwa akiuendesha yeye. Mataifa hayo madogo yalivunjika na utawala ukaisha. Kuwasili kwa wazungu katika eneo hilo ndiyo kulipiga msumari wa mwisho kwa ufalme huo wa Mansa Musa. Pengine mambo yangekuwa tofauti kama wazungu hao wangewasili mapema wakati wa utawala wa Mansa Musa, huku Mali ikisifika kwa kuwa na jeshi lake kubwa na uwezo wa kivita. Hii ndiyo historia ya Mansa Musa, tajiri Mwafrika mwenye utajiri kuliko watu wote duniani. Imesomwa na kuletwa kwako na mimi Musa Sikabwe. Endelea kufuatilia matukio.com ili uweze kufahamu matukio yanayotokea sehemu mbalimbali duniani. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili matukio zaidi yakufikie kwa wakati. Bye bye.